Nataka kuambia hii group ya wasichana wa mlima, akina Sabina, akina Betty na akina Wamuratha. Before hii kiti ya women rep ikuja tu empower, Kenya ilikuwa na wamama very strong, wamama ambao hawakuwa controversial. Tulikuwa na akina mama kama Martha Wangari Karua, Charity Ngilu. Tulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Naomi Shaban. Tulikuwa na mwingine wa Marakwet alikuwa anaitwa huyu wa Marakwet, amesahaulika jina. These are the kind of women wenye wanafaa wakae chini wana lecture wanaume wenzake. Mtu kama Wangari Karua alikuwa na lecture Moi. Wangari Maathai the same. Hawa ni wamama walikuwa na tisha hiyo time. Lakini nyinyi group ya Mount Kenya, hii ni group ya Maslay Queen na takataka za wamama ambao mmejiunga kukua kama disgrace, kuaibisha mlima. Mtu kama Sabina Chege. Sabina Chege alizunguka akaona ligi yake ama wanaume wa rika yake hawamtoshereshi, akaenda akachukua kijana wa 18 years, ule alikuwa anaitwa Chacha. Huyu mwanamke hata before tumsamehe, nikasikia tena ameleta coup Jubilee, ati anataka ati kuchukua Jubilee kutoka kwa Uhuru Kenyatta. What a disgrace. Hiyo ni aibu inakaa gani kutoka kwa mwanamke kama Sabina Chege? At the same same woman tumempea women rep miaka 10. Hakuna empowerment alileta Mount Kenya ama hakuna empowerment alileta Murang'a. Lakini huyo mwanamke sasa anapata excitement juu anatoka Kapsaret all the way to Ukambani na chopa, anaenda kulecture Rigathi Gachagua. Shame on you, Sabina Chege. Shame on you. Wewe, who are you? Do you have moral authority to lecture Rigathi Gachagua? Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe hata mimi mwenyewe nikichukua hii simu yangu naweza kukatia. Lakini sitaki, mimi siwezi wewe Sabina, wewe. You don't have moral authority. In fact, mwenye alikuchagua akakunominate nomination ya Jubilee alifanya vibaya sana. Juu tulikuwa tunataka uende nyumbani kabisa, usahaulike. Mwingine ni Betty Maina. Sasa wewe Betty Maina, mimi nakuhurumianga sana. Wewe unaenda ku Kapsaret, umetoka Murang'a all the way mahali tunasema ni one term. Unaenda kuambia watu huko ni two term. I wish tuko na njia tunaweza impeach such kind of characters. Mtu kama Betty Maina is a disgrace kwa watu wa Murang'a County. In fact, we regret kuchagua Betty Maina. Mimi mwenyewe nilikuwa Azimio na niliona ati nikachagua Betty Maina. Shame on you. Na mnafuatana na bwanako. Mnafuatana kila mahali mkaenda kutoa ujinga, ujinga, ujinga. Ati nisikia mkiambia Dorcas Rigathi Gachagua ati wanafuatana na bwanake Rigathi Gachagua. Lakini nyinyi wenyewe mnafuatananga kama kondoo. Nani aliroga mwingine? Kwani Betty uliroga nani? Wamumbi. Jamaa kwa siku hizi ni kama mjinga zaidi. Na mimi naambia pia Rigathi Gachagua, hii chama yetu ya DCP hatutaki such kind of characters. Wajinga sana. Wajinga, wajinga, wajinga. Ati wa Muratha. Na mimi nataka kuambia hawa viongozi we ama hawa wasichana, juu hata hao sio viongozi wa mlima. Go check your facts well. Ukienda pale Nyanza kuna madamu anaitwa Millie Odhiambo. Huyu madamu ako kwa broad based, lakini yeye hawezi tumika kwenda kuzunguka Kapsaret. Huyu ako na value yake. Ukienda mwingine anaitwa Gladys Wanga, the same kind. Mwanamke very strong, mwanamke principled. Lakini hapa kwetu Mount Kenya, this kind of girls, wacha niwaite wasichana, these are sex object. Nani ajui Karen Nyamu? Nani ajui Sabina tabia zake? Hao ni sex object. Nyinyi mmekuwa sex object wasichana, lakini mnataka kujifanya nyinyi viongozi, mnakuja kutulecture. Ati you have moral authority kulecture Rigathi Gachagua in front of Oscar Sudi above all. Hata hamna aibu. Hata I wish ingekuwa hata mtu mwingine amefika hata class 8. Mnaenda kulecture Rigathi Gachagua kwa Oscar Sudi. Shame on you. Ati wa Muratha unashika microphone. Wewe ushaipeleka hata bill. Wacha niwaambie, mlima tumebaki tu na msichana mmoja. Huyu women rep wa Kirinyaga, Gacheri. Gacheri ako na akili imeshinda nyinyi wanawake nyinyi wote. Lakini hamtaki kuadmit hivyo. Wajinga nyinyi. Ati mnapata excitement ya kubeba tu na ndege kutoka Kapsaret kwenda Machakos, hapo ndio mnaenda kutoa sijui mnakula mafi hapo. Sijui nitawaambia nini wa mama, lakini shame on you. Na Rigathi Gachagua, this kind of characters hatuwataki tena Mount Kenya. Tunataka wamama kama Martha Karua, akina tunataka wamama kama Gladys Wanga. Mtu anaweza simamisha wanaume ana lecture with fact.
Si kupeleka feelings, sijui nini. Sabina Chege wewe.